Natamani watu waweze kuelewa baadhi ya vitu fulani hapa, tuweze kuvifungua kwa upana wake jinsi mambo yalivyo. Watumishi, leo nasikia shauku tuweze kuongelea kwa habari za thamani ya kuwa mwana wa Mungu.
Mhm.
Thamani ya kuwa mwana wa Mungu. Pana utata mwingi hapa, watu imefika mahali tumepoteza nafasi zetu ya kuelewa thamani ya kuwa mwana wa Mungu ipo sehemu gani.
Ndio.
Thamani ni kitu cha muhimu ama ni jambo la msingi ama la muhimu.
Mhm. Ndio.
Tunatamani kujua umuhimu ama ile thamani ya kuwa mwana wa Mungu ipo namna gani. Ninaposema kuwa mwana wa Mungu tunaelewa namna gani hapa?
Karibu mtumishi Gaston.
Kuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Tunaposema mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, tunamaanisha kitu gani?
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amena sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen, amen.
Mimi ninaposikia kuwa mwana wa Mungu au ninaposikia Isaac ni mwana wa Mungu au ninapojiita kuwa mimi ni mwana wa Mungu, ninachokielewa mimi ni kwamba kufuatana na maandiko, kuna sehemu nimepitia kwenye kitabu cha Waebrania, kikasema kwamba maana kila anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndiyo mwana wa Mungu.
Mm. Ndio.
Kile cha Warumi?
Yes, kia Warumi ndiyo.
Yes.
Nilichokuja kugundua ni kwamba tunajua tuna wazazi sisi wote. Tuna wazazi. Na kila mzazi anapozaa mtoto wake anamuita kwamba nimezaa mtoto.
Mhm. Yes, mtoto wangu.
Nimezaa mtoto. Nimezaa mtoto wangu.
Yes.
Kwa hivyo huyo mtoto huwaga anazaliwa, lakini huwaga anaangaliwa sasa katika ukuaji wake atakuwa namna gani yeye na mzazi wake. Huenda hatakuwa ni mtu ambaye hashikiki nyumbani kwao, huenda atakuwa anashika nyumbani kwao, lakini yule ambaye hashikiki yeye na mzazi wake atabaki kuwa tu ni mtoto kwa sababu amezaliwa hana mzazi wake, lakini atabaki kuwa mtoto.
Ni mtoto. Mhm. Ndio.
Lakini neno mwana nilichoelewa hapo na nilivyonukuu hicho kitabu cha Warumi, nilikuja kugundua kwamba kuitwa mwana ni kule kufuata mikakati ya nyumba ya baba yako.
Mm.
Ina maana kwamba mikakati ya mzazi wako. Tunajua fika kwamba kuna baadhi ya nyumba zingine zina sheria zao. Unaona? Mfano naweza nikaingia kwenye nyumba ya Isaac, sheria zake zinasema kwamba kabla kuingia uvue viatu. Unaona, sasa ukiwa na mtoto wako ambaye yeye ile mipango yote ambayo umeipanga mwako wewe anaivunja, haifuati, huyo anaitwa kuwa
Mtoto.
ni mtoto tu, kwa sababu hafuati sheria,
Ni mtoto wa kawaida.
Taratibu za nyumbani.
hafuati taratibu za nyumba yako wewe.
Ndio.
Lakini yule ambaye anayetii sheria za nyumba yako, huyo huaga anabeba thamani ya kuwa mwana, kwa sababu ni msikivu, anafuata taratibu na
Thamani ya kuwa maelekezo.
Ndio.
anafuata maelekezo ya baba.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana alisema kwamba tunajua Mungu ni roho.
Ndio.
Akasema kwamba kila anayeongozwa na roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu.
Huyo ndiye mwana.
Yes.
Mungu ni roho. Kwa hivyo kila anayefuata mikakati au sheria ambazo Mungu anazozitoa, huyo anabeba
Mhm.
Ndio anafanyika kuwa mwana.
uthamani wa kuwa mwana.
Ndio, ndio.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Mimi yes, nafikiri naelewaga hivyo nikisikia kuwa mwana.
Wow. Kwa hiyo kufuata taratibu za nyumbani ndo zinakupa access ya kuwa mwana
Ya kuwa mwana, kwa sababu kuwa mwana ni vile jinsi unavyoshika zile taratibu za nyumbani,
za nyumbani.
Nyumbani.
ya kutii kile ambacho baba yako amekihalalisha ndani ya nyumba yenu.
Ndio.
Okay, okay.
Yes, yes.
Ndiyo.
Yes, mimi nitaingia hapo hapo sababu maandiko yanasema kwamba kwa kuwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo kama wote waliompokea aliwapatia uwezo fulani, ni kwamba huo uwezo ulipatikana kipindi ambacho walipoamua na kukubali kuwa chini na kufata yale maelekezo.
Yes.
Mimi najifunza kwamba ili tufikie hatua ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, mpaka kama alivyosema pawepo na mahusiano mazuri na yule baba.
Yes.
Huwezi ukawa mwana na hakuna mahusiano mazuri, utabaki kuwa mtoto kwa sababu umezaliwa.
Kwa sababu umezaliwa.
Yes. Kwa hiyo katikati yako wewe na Mungu kunatakiwa kwanza kukue nini? Yale mahusiano, tena mahusiano mazuri. Na ili ifikie hatua ya wewe na mtu fulani kwanza, wanadamu kwa wanadamu, kuwa mahusiano mpaka msikilizane.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mtumishi, mtu ambaye hajaokoka wala hajamkubali Kristo, huyo ni mtoto ama ni mwana?
Huyo mimi kwa upande wangu huyo nafikiri huyo bado anabaki kuwa mtoto kwa sababu hajaongozwa na Roho wa Mungu, maana hajaokoka. Maana kila anayeokoka akifikia tu hatua ya kuokoka, Roho Mtakatifu kae ndani yake na anaongozwa na taratibu za Baba.
Yes, na kuanza kuongoza. Yes. Yes.
Ndio maana kuna neno kuzaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Yes.
Ndio, ndio.
Hiyo anayezaliwa anazaliwa akiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Okay.
Lakini mtoto mdogo hawezi akajua taratibu ambazo baba anazipanga mule. Ndio maana mtoto mdogo huwaga anaharibu ovyo ovyo mambo ambayo yamepangwa mwao.
Ndio. Mipango mengi.
Yes, utakuta mtoto ameharibu TV, amevunja sahani, amevunja kikombe.
Ndio.
Hizo ni bado mtoto, bado ni wakulishwa maziwa, hajakuwa kula ugali.
Kama kule. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo kulikuwa na ulazima gani mpaka tuzaliwe mara ya pili ili kufanyika wana? Kwa nini kuzaliwa mara ya pili? Kwa nini tusikae kwenye kizalikio cha mara ya kwanza mpaka tuingie kwenye kuzaliwa mara ya pili?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nitarudi pale pale. Biblia inasema kwa kuwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Okay.
Ili ufanyike mwana ni kwanza umpokee.
Mhm.
Tena Biblia inasema kila aaminie na abatizwe.
Mm.
Yes.
Na tukirudia kule, ili ufanyike mwana mpaka ufanye nini? Umpokee. Kumpokea kwenyewe ni kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Ni kumwamini.
Batizo. Kumwamini. Mhm.
Yes, kule kumwamini kule kitakachosababisha sasa, sijui nitumikishe lugha gani hapa, kitakacholeta uhakika wa kuonyesha kwamba ameamini kweli ni ile kuzaliwa mara tena.
Mhm.
Amini, kuzaliwa tena mara ya pili na kuanza kuishi yale maneno alokufundisha baba yako. Ndio kule kujenga mahusiano yako na yule baba yako.
Okay. Okay. Kwa hiyo usingekuwa mwana isipokuwa umezaliwa mara ya pili.
Never have.
Kabisa.
Sidhani kama inawezekana
Kwa hiyo kuzaliwa kwa mara ya kwanza ni kupi?
kuzaliwa kwa mara ya kwanza.
Mm.
Kuzaliwa kwa mara ya kwanza, mimi nafikiri kuwa kuzaliwa kwa mara ya kwanza ni katika tumbo la mama yako, katika wasemaga sijui katika maji.
Mm. Okay, okay. Ndiyo, ndiyo.
Sio maji haitupashi kuifafanua kwa sababu
Katika damu na nyama ya navyo vitu.
kuna mambo ya watu wazima.
Ya damu na nyama. Ndiyo.
Sasa ni
Ndio, kwa vizuri.
kusema kwamba kuzaliwa kwa mara ya kwanza ni kule kuzaliwa na wazazi wako
Yes.
Okay.
katika mwili. Sasa nataka nifungue kidogo hapa, nianze mwanzo kwanza.
Okay.
Kwenye shamba la Edeni pale.
Mhm.
Wazazi wetu wa kwanza ambaye ni Adam na Hawa.
Mm.
Wale walipowekwa kwenye shamba lile la Edeni walikuwa kabisa hawana dhambi yoyote au makosa yoyote ya yale.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu haikuwa kusudi la Mungu tuwe na dhambi au tujue dhambi ni nini au tujue kosa ni nini.
Yeah.
Yaani alichokuwa anatutakia tu mzee alikuwa anataka tu mema peke yake, tuishi tukitawala kila kitu alichokiumba.
Yeah.
Sasa kipindi sasa walipokosea pale shamba la Edeni, nafikiri walikuwa bado hawajawa na mtoto.
Mm.
Yeah.
Yeah, walikuwa bado.
Walikuwa bado hawajawa na mtoto. Sasa wale watoto wote walipozaliwa sasa walikuta ule tuseme utukufu ambao waliokuwa nao tangu mwanzo haupo tena.
Yes, kile kitu cha wana kishaondoka.
Ilitakiwa sasa kile kitu cha wana kishaondoka, wameshabaki kuwa watoto wao, kurudi tena kuwa wana mpaka tena baba afanye access yoyote kuwarudisha kuwa katika wana.
Ndio, ndio. Yes.
Sasa wale wote watoto ambao sasa ni sisi tunao hivi, ukimzaa mtoto wako sasa hivi aweza akamjua Yesu isipokuwa kumwambia kwanza.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo sasa, ili sasa kwa tunarudi sasa kwenye hili swali.
Ndio.
Mhm.
Ili sasa ubatizo mara ya pili inabidi kwanza umjue huyo anayekuzaa mara ya pili tena. Kwa sababu hauwezi kuzaliwa mara ya pili isipokuwa kuzaliwa katika Yesu mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa baba yake ya nani ili tena uzaliwe mara ya pili uwe baba yake ya nani?
Nilikuwa baba yake ya mzazi wangu katika mwili.
Okay.
Sasa siwezi nikaingia mbinguni isipokuwa baba yake ya Yesu, isipomkubali Yesu Kristo.
Yeah.
Okay.
Na ndio maana kwenye Marko 16:16 nasema kwamba kila aaminie na
Mm.
Na kubatizwa.
kubatizwa ataokoka.
Yes.
Okay, sawa.
Ina maana kwamba sasa ilinipasa nibatizwe, ina maana nizaliwe sasa katika Yesu Kristo, ndio kule kwa kuzamishwa, nimeachana na tuseme nimeachana na dhambi au na ukoo, yale yote mambo ya ukoo, sijui mambo yote yale maisha ya zamani.
Ndio. Yes. Maisha ya zamani. Ndio.
Nimekuja sasa kwenye maisha ya Kristo sasa. Hapo sasa ndo naitwa kuwa mwana, kwa sababu ninapozamishwa na kutolewa, Roho Mtakatifu ndo anapata access ya kukaa ndani yangu, kwa sababu ndani yangu mlikuwa amejaa mambo mengi sana ambayo Roho Mtakatifu hakuwa na nafasi ndani yangu.
Ndio.
Hivyo sasa ninapoachana na yale mambo ya zamani, Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuniongoza.
Niliwahi kusema mahali nikawa nahubiri nikasema kwamba Nikauliza watu, umewahi kujiuliza kwa nini kwenye Agano la Kale watu hawakuwahi kukemea pepo?
Mm.
Kwenye Agano la Kale hutakuta Musa akitoa pepo, hutakuta Eliya akitoa pepo.
Mm.
Hazikukuwa mambo ya pepo, hakuna kule.
Yeah.
Pepo zilianza kuwa baada ya Kristo. Yesu ndiye alianza kutoa pepo na baadaye akatoa mamlaka kwa wanafunzi na wao wakaanza kukemea pepo, yakaja mpaka kwetu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sisi kupata access ya kukemea pepo yanatokana na Kristo ndani yetu.
Yeah. Yes.
Sasa nikaja kujifunza kwamba wale watu wa zamani kwenye Agano la Kale hawakuwa na mamlaka ya kuweza kutoa pepo kwa sababu walikuwa hawajafanyika kuwa wana.
Yeah.
Kwa sababu kwenye Agano la Kale hakuna kuzaliwa mara ya pili.
Mm.
Kulikuwa kama ulikuwa ni ubatizo, ulikuwa ni ubatizo wa toba. Hakukuwa kuzaliwa mara ya pili.
Yeah.
Ule ubatizo wa Roho, kwa sababu wanaoongozwa na Roho ndio wana.
Ndio one. Yes.
Na ule ubatizo wa Roho aliyouleta ni Kristo mwenyewe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Kwa kama Kristo alileta ubatizo wa Roho, maana yake kwamba unapobatizwa mara ya pili, maana yake kwamba unakufa katika mwili, unafufuka katika Kristo.
Mm. Yes.
Maana yake kwamba Yesu kukaa ndani yako, wewe unafanyika mwana wa Mungu kupitia Kristo.
Kupitia Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa sababu Yesu ndiye mwana wa Mungu.
Mhm.
Na kama Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake Yesu ni kaka yako.
Naona sasa hiyo.
Our brothers
Na aliye na mamlaka pekee, mtumishi, wa kutoa pepo ni Mungu.
Kwa hiyo ni yes, ni Mungu.
Yesu ndiye alipewa mamlaka ya mambo yote ya mbinguni na ya duniani.
Mm.
Kwani yeye peke yake anayeweza kutoa pepo.
Yeah.
Ni yeye peke yake anayeweza kumtoa shetani. Wewe hauwezi.
Mhm.
Na kwa sababu wewe hauwezi, Kristo anatakiwa kupatia mamlaka. Yeye ndiye amekupea mamlaka.
Mm.
Unatakiwa uwe ndani ya Yesu ili kwamba unapokemea pepo, unakemea kwa jina la Yesu.
Yes.
Maanake yule pepo hakutazami wewe, anamtazama Kristo ndani yako.
ndani yako, yes.
Mm. Amen sana.
Ndio maana anapata namna ya kutoka, kwa sababu kinachomtoa sio wewe, ni Yesu ndani yako.
Mm. Yesu Kristo ndani yako. Amen, amen.
Kwa sababu umefanyika kuwa nani? Mwana. Ule umwana uko access, uko umekamilika, kibali chako kipo mbinguni, unafanyika kwamba kabisa wewe ni mwana mwenyewe wa ufalme.
Kupitia Yesu.
Mhm.
Kwa sababu kwa mwana wa ufalme una amri na mamlaka ya kutoa pepo.
Yes.
Yes. Amen.
Sijui unasema juu ya hilo watumishi.
Yes. Uko sawa sana. Uko sawa sana. Mi haswa hapo kwa kama kukemea kitu kwa jina la Yesu ina mi sidhani tu ni kusema kwa jina la Yesu na viende, kwa sababu kama ni wana wa nani wale waliokuwa wanaomba kwa jina la
Yes. Mm-hmm. Mm-mm. Wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu.
nao hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Kuna watu fulani waliokuwa wanaomba sijui kwa jina la Yesu Kristo wa Paulo, sijui kwa jina la Yesu wa Paulo.
Oh yes, wa Korinto.
Oh, hao ni Apolo.
Yeah. Sasa unaona hiyo haikuondoa pepo. Mapepo yalianza kuambia huyo Yesu tunamjua na Paulo naye tunamjua.
Yesu namjua na Paulo tunamjua, wewe ni nani?
Yes. Kwa hiyo hapo najifunza kwamba ili ni hata nipate zile nguvu za kukemea pepo na pepo aondoke, ili nimwambie pepo afanye kitu na atii, mpaka kwanza niwe ndani ya Yesu Kristo.
Mm-hmm. Sawa.
Yesu Kristo naye afanye nini? Awe ndani yangu.
Mm-hmm.
Ili napokemea sio tu kwa jina la Yesu Kristo, ni kushinikizwa na
Mm-hmm.
Ile nguvu.
ile nguvu ya Kristo mwenyewe ambayo iko ndani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naposema kwa jina la Yesu Kristo, hata mimi nisipokuwa hapo, Yesu Kristo mwenyewe angekuwa hapa, angefanya kama vile ninavyofanya.
Sawa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi sifanyi kwa shauri langu, nafanya kwa shauri la Kristo aliye wapi?
Mm-hmm.
Aliye ndani yangu.
Aliye ndani yako. Yes.
Yes, unaweza nikamaliza.
Ndio maana tunaitwa mawakili.
Yes.
Tunamwakilisha Kristo sisi hapa duniani.
Unamwakilisha Kristo ndani yako. Watu wakikuona wakuone wanamuona Kristo ndani yako.
Ndio. Amen, amen.
Hiyo ndio thamani ya kuwa mwana, ndio thamani ya kuwa mwana. Sasa watumishi, nataka tujiulize kitu kimoja. Hatua ya kwanza ya kufanyika mwana ni ipi?
Hatua ya kwanza ya kufanyika mwana.
Kwa sababu ninakumbuka kwenye bustani ya Edeni, maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke.
Mm.
Ndio hivyo, mwanamume na mwanamke.
Yes.
Okay.
Mwana.
Maana yake kuna mwana mume, mwana mke.
Mhm.
Maana yake wale walikuwa ni wana kabisa,
Yes.
wanaishi katika mfano wa Mungu. Kule kuwa na mfano wa Mungu ndio kuwa mwana.
Mm.
Kwa hiyo kama walikuwa ni wana wa Mungu, wanatawala kama Mungu anavyotawala. Maana maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, dunia amewapea wanadamu.
Ndio.
Wale wanadamu ni wana.
Ndio. Ah. Labda naweza nikajaribu kwa ninavyoelewa ni kwamba ili ufikie hatua ya kuwa mwana mpaka ni uzaliwe.
Yes. Okay.
Ukizaliwa na kuwa mtoto, kwa mujibu wa haya maelezo tuliyoyatoa ni kwamba ili ufikie kuwa mwana ni mpaka uanze kuyaishi yale maisha na zile sheria za baba. Sasa ili ufikie kuwa mwana ni kipindi ambacho ulozaliwa ulianza kuishi kitu fulani. Sisi ni wana wa Mungu, right? Na hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alipoanza kutangaza ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alianza kupigwa vita. Nadhani ni kitu mojawapo kilompelekea yeye kufa.
Yes.
Anapozaliwa, mfalme anapozaa mtoto aswa akiwa wa kiume, moja kwa moja huwa inaenda kusema kwamba alozaliwa ni mfalme wa nini, wa baadaye. Katika familia akizalika mtu fulani, watu huwa wanafikiria kuhusiana atakuja kuwa nani baadaye. Ili uje kuwa mwana ni fulani alozaliwa. Mfalme alizaa, abutwa beni abutwa mfalme. Na Mungu alipotuumba alikuwa na malengo fulani hivi. Na tumuumbe mwanadamu kwa nini? Kwa mfano wetu. Kwa hiyo kwa sura na mfano wa Mungu sisi tulifanya nini?
Tuliumbwa.
Tuliumbwa. Baada ya sisi kuumbwa, kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, kuna kile kitu cha uungu. Tukapewa na utawala sehemu ambayo tutakayo kwenda kufanya nini? Kuitawala. Kwa hiyo kama tulipewa na utawala, Mungu ni mtawala. Sijui kama itakuwa vibaya kujiita na sisi ni Mungu.
Mungu wa Mungu wadogo wadogo, sisi ni Mungu wadogo.
Yes. Mungu.
Tumefanya kuwa punde na kutoka Mungu ya kina sisi.
Yes. Ni sisi, right?
Yes.
Kwa hiyo sisi ili ufanyike kuwa mwana
Wadogo wadogo.
ni kama mimi nilipozaa, kwa mfano mimi nazaa, right? Kitakachozaliwa huko nyuma hata nisipokuwa, kuna mara ataanza kuitwa Isaac. Kwa hiyo kuna wewe tena.
Wanakuwakilisha.
Yes, sijui kama nimejibia vizuri.
Yes, ndio maana Mungu anaitwa mfalme wa wafalme kwa sababu chini yake kuna wafalme.
Mfalme wa wafalme. Kuna wafalme wengine.
Yesu ni kuhani mkuu kwa sababu chini yake kuna makuhani.
Wako na makuhani.
Yeah. Yes. Sijui unasemaje mtumishi?
Mimi nafikiri hapo umejibu vizuri.
Yeah.
Umejibu vizuri kabisa. Swali. Nafikiri unaweza ukauliza kipengele kingine.
Yeah, mimi nafikiri kwamba habari za mwana ni pana sana, ni pana sana.
Yeah.
Ni vigezo gani ambavyo kwa sababu ninakumbuka kwamba Adamu alipokuwa kwenye bustani alikuwa kama mwana.
Yeah.
Na mnasema mwana ni kule kutembea katika maagizo yote ya baba, taratibu zote za baba yako kuzifuata.
Yeah.
Ndio kunakupa access ya kuwa nani? Mwana.
Yeah.
Sasa baba aliposema na mwana, alipompa taratibu kwamba matunda ya miti yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana ukila hakika utakufa.
Yeah.
Akaja mtu mwingine, akaja Ibilisi, si ni kweli?
Mm-hmm.
Akaja kuwaambia maneno mengine. Hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba mkila mtakufa. Hapana, na wadanganya, mtakufa, ila mkila mtakuwa kama yeye.
Yeah.
Wale watu badala kusikiliza maagizo ya baba, waliacha wakamsikiliza maagizo ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Kwa hiyo ile ule tofauti, ile change pekee yake iliyobadilika pale, yale mabadiliko ya kumkataa. Kuna sehemu niliwahi kusoma maandiko inasema kwamba Adam walipokataa kusikiliza Mungu wakamsikiliza shetani, maana yake walimkataa Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wao.
Yes.
Yeah.
Wakaamua kumfuata nani? Shetani. Na kwa sababu waliamua kufuata shetani, walihamisha umamlaka.
Yeah.
Mamlaka waliopewa wakampea shetani.
Yeah.
Kitu alichokipewa wakampea shetani. Kwa wakati huo, badala ya kuwa wana, wakatoka wakaanza kuwa watumwa.
Tumwa shetani.
Kwa sababu kitu alichokipewa wamekipana. Kwa wanaanza kutumikia yule ambaye walimpea.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Kwa ndio maana ilitakiwa tena aje mwingine aliye na mamlaka zaidi ya huyu aliyenyang'anya,
Yes.
Yes.
ili atutoe huku kwenye utumwa, atuingize kwenye nafasi yetu ya kuwa mwana,
Yeah.
Yes.
ili tuanze kutawala tena kama nini.
Kama zamani.
Ndio maandiko anasema atakapokuja tutabadilika na kufanana.
Yes. Na kufanana naye.
Na yeye.
Kwa ile hali tena ya zamani ya kuwa mwana ndipo tutakaporudia.
Yes. Amen, amen. Amen sana.
Kwa hiyo watumishi, mimi natamani tujue kwamba ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa aonekane navyo ili aonekane kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Tunatakiwa tuanze kuona kitu gani kwako kinachotupea mwangaza kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Maana kila mtu anaweza akajiita mwana wa Mungu
Yes.
Yes. Na kumbe sio.
na kumbe sio.
Yes.
Unamwona huyu ni mwana wa Mungu na huyu ni mwana wa Mungu, lakini ili tunatamani tujue tu, tunajua kwamba kwa kweli huyu ni mwana wa Mungu, huyu sio. Ni vigezo gani ambavyo tukiviona tunasema huyu anafaa kuitwa mwana wa Mungu ama huyu sio?
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sikumbuki kama ni kitabu gani ambacho kinasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja nasi. Huwa sijui sisi tu wana wa Mungu. Sijui kama ushawahi kuvisoma.
Nafikiri ni Warumi.
Kama hushuhudia pamoja nasi.
Utushuhudia.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja nasi.
Yes. Na mimi naamini Roho akishaanza kushuhudia pamoja nasi, ashuhudia akiinjilia mtu mwingine.
Yes.
Anakujilia kwanza peke yako. Kwa hiyo unakuwa na ule uhakika wa Mungu ya kwamba 8:16, yes, tuisome
Warumi 8:16.
Warumi 18.
8:16.
8:16, 16.
Yes.
Warumi huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa. Okay, 8:26.
8:16.
8:16. 8:16. Maandiko yanasema
Yeah.
8:16, maandiko yanasema Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Yes. Mhm.
Yes.
Mhm.
Niendelee.
Yeah.
7 inasema na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Mhm. Mm. Yeah.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Amen.
Amen.
Amina. Mtumishi, soma kwanza ile 15.
15 inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
Mm.
Aha.
Ehe.
iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa
Iletayo hofu. Mhm.
wana, ambao kwa hiyo
Yes. Mhm.
Twalia Aba, yani Baba.
twalia Haba, yaani Baba.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hapo tunakuja kuona kuna mambo tulioyapokea, mambo fulani hivi.
Yes.
Kama kuna roho ya aina fulani tuliofanya nini?
Tuliopokea.
Tulioipokea, tukaambiwa roho yenyewe ni sasa. Ilipofika huko chini inakuja kusema Roho anashuhudia pamoja na roho zetu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa
Pamoja na roho zetu.
Pamoja na roho zetu.
sisi tu watu wa Mungu.
Kinachoshuhudia pamoja na roho yako, wewe unadhani kiko wapi? Kiko ndani yako kwanza. Mimi sina uhakika kama anaweza kashuhudia ndani yako ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu na haja kuwa ndani yako. Kwa hiyo kigezo cha kitu pekee kitakachosababisha uonekane, aza ujipime kwanza peke yako, ni kiasi aza kiwango cha imani yako kwanza kwa Mungu. Ukishamwamini Mungu, kuna kitu unachokipokea ambacho ni huyu Roho. Huyu Roho akishakuwa ndani yako, una halali. Kwa sababu akiwa ndani yako kuna yale matunda ambayo yataanza kuonekana kwako.
Yes.
Wagalatia ile 5 ngapi? 5:22, tunaanza kuona matunda ya Roho.
Upendo, amani.
Yes, uvumilivu, sijui hayo mambo yote ya hivyo hivyo yatakuja kwako endapo Roho wa Mungu ako wapi? Ako ndani yako. Kuna wale wanao act hayo mambo, lakini mwisho wa siku wanashindwa. Kwa sababu ya nini? Ni matunda ya mti mwingine. Sasa huu mti ambao uko hapa hauwezi ukaleta matunda ya mwembe na mti wenyewe ni yes, unaona hayo mambo sasa.
Yeah, ndiyo. Unajaribu kuwa chungwa wakati wewe ni mwembe.
Kwa hiyo mpaka Roho mwenyewe awe ndani yako.
Yes.
Sijui unasema watu wataona nini? Wataona yale matunda ya Roho Mtakatifu aliye ndani.
Aliye ndani yako. Yes.
Kwa sababu ya nini? Ataanza kukuongoza. Maandiko akasema wote wanaofanya nini? Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu.
Wanaoongozwa na Roho. Yes, mtumishi, ni kama hii ya Yohana wa kwanza 3:10 kwamba tukianza kwenye 9 inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ndio. Hatendi dhambi. Mhm. Yes.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Mhm. Mhm. Yes.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Ndio. Mm.
Maana hili ndiyo habari mliyosikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Mm.
Sasa tunaposikia watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao, ina maana nao pia ni dhahiri.
Yes.
Sasa ndio ni dhahiri na wapo watoto wa Mungu na wa Ibilisi wapo. Sasa tutawajuaje? Nafikiri hapa mtumishi amefungua Kwa kujitambua kwanza mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu anashuhudiwa na roho zetu.
Yes.
Hiyo ni kiundani, lakini sasa tunataka sasa tuone kiuhinje sasa, nje sasa tutajuaje? Kwa sababu kuna wapagani wanafanya wema.
Ndio.
Unaona, kuna wapagani wanafanya wema, wana utu wema ambao hautokani na Mungu ndio, lakini wanasaidiana tu kama vile kawaida.
Ndio.
Sasa je, ndio swali sasa tunataka sasa, najua hicho kitu kipo cha watoto wa Mungu kujishuhudia wenyewe kuwa ninaye Mungu.
Ndio, ndio. Mimi ni mwana wa Mungu.
Yes.
Yes. Sasa tunataka tujue sasa, je, nikikutana na Beni hapo mbele, je, nitajuaje kama sijawahi kukutana naye au simjui kabisa?
Mhm.
Nitajuaje kama ni mwana wa Mungu au ndio yeye ni ametokana na Mungu? Unaona, sasa yale matendo ya nje ndio tunataka ndio kile kitabu sasa cha Wagalatia ulichokitoa sasa, utu wema, utu nini, vitu kama hivi.
Mm. Yes.
Sasa nikaja kuangalia kwamba ati kuna watu ambao hawajaokoka, hawajamjua Mungu, lakini wanavifanya na ni wapagani kabisa, hawamjui Mungu, hawaendi kanisani au mahali popote pale, hata kuomba ombi, lakini wana ile roho tu ya kusaidia, wana roho ya huruma, wanafanya yote mambo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa mimi nataka kidogo nilete tofauti wa vitu vya nje.
Ndio.
Sasa tutamjuaje mtu huyu? Kwenye hii kitabu ambacho mtumishi amekisoma hapa cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Mimi kitu cha kwanza kabisa tuseme sasa hivi kabisa tunafanya tukimwona mtu afiki kwenye maibada sana, tunasema kwamba huyu mtu vipi, amesharudi tayoko ono mtoto amesharudi au la.
Mhm. Nikae huko au ndio.
Lakini matendo sasa, yale matunda sasa, yale matunda ambayo yametajwa sasa pale kwenye Wagalatia au tuseme kwenye ile 22, uzinzi, wizi, usuda, hayo yote mambo hayo tukiyaona kwa mtu huyo anayejiita kuwa mwana, huyo tutamweka kabisa kando, huyo sio kabisa.
Ndio. Yes, yes. Yes. Mhm. Ndio.
Huyo sio kabisa, kwa sababu amesema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu
Sio mwana.
Hatari za
Hatendi dhambi.
hatendi dhambi.
Ndio.
Na kwenye Warumi amesema kwamba maana kila anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndiye mwana.
huyo ndiye.
Ina maana kwamba ukitenda dhambi huyo sio mwana tena, unarudi kwenye utoto, ili tena urudi kwenye wana, kutubu tena, ili unarudi kwenye wana.
Yes. Mhm. Yes.
Na kutubu ni kuacha, ni kuacha kabisa.
Yes.
Kwa hivyo haya yote matendo ambayo yaliyotajwa pale kwenye Wagalatia, tukiyaona kabisa kwako wewe sio hauko katika list ya wana tena.
Mm.
Yes, mtumishi, nafikiri kwamba nimejifunza hapa kwamba
Amen.
Yeah.
kila tabia ya mtu imebebwa na roho nyuma yake,
Mm.
au roho ya Mungu au roho ya shetani.
Yes.
Ndio. Uko sawa.
Roho mbili ambazo amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Amena sana. Mhm. Mm. Ni dhahiri. Ndio.
Tabia yako inatakiwa ambatane na imani yako.
Mm.
Lakini unachoamini.
Ikiwa umepewa, maana tumezaliwa kwa neno,
Mhm.
Yes.
neno limekaa ndani yako, lile neno likazaa matunda ya imani, ile imani izae matunda ya matunda ambayo ni matendo yenyewe yanayotokana na kule kuamini kwako.
Mm. Mhm. Matendo, yes, yes. Na kule kuamini. Yes.
Maana Yesu ulimpokea kwa kuamini, ambako imani huja kwa kufanya nini?
Mm. Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Kule kusikia Kristo kulikufanya kumpokea Yesu.
Mm.
Kule kumpokea Kristo kulikufanya kuwa mwana.
Mhm.
Na kwa sababu umekuwa mwana, unaanza kuishi maisha ya Mungu,
Maisha.
Maisha ya uwana.
kwamba nanyi mtakuwa nani? Watakatifu, kwa kuwa mimi Baba yenu ni mtakatifu. Kwa hiyo ikiwa umefanyika kuwa mwana, na taratibu ya mwana wa Mungu ni kuishi katika utakatifu, maana yake kwamba matendo yako yenyewe yatajidhihirisha wazi,
Yes. Mhm. Mm.
Yes.
Mm.
kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani yako, kama tulivyosema, wale akina Adamu na Hawa pale bustani walipogeuka sauti ya Mungu kufuata sauti nyingine, maana yake walimkataa Roho Mtakatifu kama kiongozi wao.
Mhm.
Kama wangemsikiliza Roho Mtakatifu, wangetii kile ambacho waliambiwa,
Ndio.
kwa sababu lile neno la usile hiki kula hiki lilitakiwa lizae imani, ambayo ile imani italeta matunda ambayo ni matendo ya kutekeleza kile ambacho waliambiwa.
Matendo, yes. Ndio, ndio.
Yes.
Mm.
Haijalishi ni sauti ipi ambayo inakuja kinyume na ile ambayo ulisikia.
Yes.
Cha msingi usimamie ile ambayo ulisikia, maana ndiyo imani yako.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sababu hiyo walisikia sauti nyingine tofauti, ilionyesha wazi ya kwamba wao hawafai tena kuwa nani? Wana wa Mungu.
Ndio.
Na maandiko yanasema kila lisilo la haki ni dhambi.
Ni dhambi.
Kila lisilo la haki ni dhambi.
Ni dhambi.
Wow, amena sana.
Ina shetani baba yao.
Yes, ni Nibariki sana.
Kwa hiyo matendo ya shetani yako wazi, matendo ya Mungu yako wazi.
Yes.
Roho ama zile tabia ambazo zimetajwa pale, yale matendo ya mwili ndio ya shetani mwenyewe.
Yeah.
Uasherati, uzinzi, ugomvi, hasira, uchawi. Tukianza kuona hayo matunda kwako, tunajua wewe hautambulishi
Sisi mwana.
Yeah.
mwana. Wewe ni mtu tu.
Yes.
Wewe ni zote tu.
Yeah.
Mtumishi, uko mtu tu.
Naona hiyo hiyo. Ndio.
Kwa haijalishi unakwenda kanisani kila siku, matunda yako yapo namna gani?
Ndio.
Yanatambulisha wewe ni mwana ama sio mwana.
Ndio.
Matendo yako au matunda ndio yatakayotambulisha ile roho ulio ndani yako ni roho ipi, inayotokana na Mungu au na Ibilisi.
Ndio. Oh, Ibilisi. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena sana.
Sijui mnaonaje juu ya hilo?
Yeah, hiyo ni njema sana. Njema sana. Ndio maana siku ile kuna siku fulani tuliokuwa live neno fulani nilolipata pale kusema kwamba watu tuna act tofauti tofauti kulingana na vile tunavyojisikia sisi.
Mhm. Mm.
Kusha kuja ili jambo la mtu akishaanza kufanya kitu fulani sana anaonekana kwamba amerogwa, aza ametupiwa pepo ya hicho kitu.
Mhm. Mm.
Fulani mtumishi fulani abile bino lakini alotopelwa pepo ya umalaya.
Mm.
Mtumishi beni ashakuwa na pepo ya kudanganya sana.
Mm.
Akuja kuuliza ilifikaje? Kwa sababu pepo ni inahitaji mlango wa kuingilia.
Yeah. Yeah.
Yes.
Na mimi siamini kama unaweza kuwa na pepo ya uzinifu kama wewe mwenyewe sio mzinifu.
Mhm. Haiwezekani.
Eti fulani ako na pepo ya kunywa pombe. That means alianza hayo
Yes.
Ilikuwa ni tabia yake ndani
mambo ya kunywa pombe.
Yes.
yake.
Yes, akaitengenezea mazingira. Kama ni pepo kweli iliingia, ikaja kuingia.
Ilikuwa na nafasi.
Yes. Kwa hiyo nataka kusema nini? Adamu na Hawa walikuwa wanaishi kwenye ufalme fulani.
Mhm.
Walikuwa hawajawahi kusikia habari za ufalme mwingine.
Okay.
Sasa walipokuja kusikia habari za ufalme mwingine, imani yao ikawa tofauti, wakaingia kwenye kipimo.
Mm. Mhm.
Kumbuka Mungu alikuwa na uwezo wa kuondoa ule mti pale.
Yeah.
Mungu alikuwa na uwezo hata wasione mti wenyewe, lakini aliwaachia wao nini?
Maamuzi.
Maamuzi.
Mhm.
Kwa hilo nataka kusema nini? Mwana wa Mungu ni mtu ambaye ana maamuzi. Kuna uwezekano wa kufanya mabaya ya aina yoyote.
Mhm.
Kuna uwezekano wa kusikiliza sauti ya aina yoyote, kama walivyosema kwamba imani huja kwa kufanya nini?
Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Sasa wale walisikia kwanza sauti ya Mungu wakaishi neno la Mungu, lakini baadaye pakaja sauti nyingine ambayo iko nje ya ufalme wa Mungu.
Mhm. Okay.
Sasa wakawa na kitu cha kujiuliza hapo katikati, ufalme gani tufanye nini?
Mhm.
Tusikilize. Ufalme gani una nguvu?
Mm.
Waswahili wana kauli moja ambayo wanasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza.
Sio kwa giza. Mm.
Kwa hiyo kama usilolijua ni kama usiku wa giza, ufalme uliokuja pale ulikuwa ni ufalme wa giza. Ufalme wa giza kwa giza unaeleweka.
Mhm.
Wengi haswa anakunywa pombe sana. Why unakunywa kwa ndio ulisharibia bila ajabu ajabu.
Mm.
Anawaoa ufalme wa giza ni ufalme fulani haueleweki hivi.
Mm.
Sasa wengi tunapenda mambo yasiyoeleweka.
Mhm.
Mwisho siku wewe ukieleweka sana, nikishakuelewa sana sitaka karibu yako.
Yes.
Kwa hiyo akili ya wanadamu vya mingi tunapendaga yale mambo yasiyoeleweka, nitafocus sana mpaka nielewe hichi. Sasa Mungu hakupenda hivyo. Mungu anapenda ufocus sana na yeye. Ufocus na kile alichokuumbia na kukupatia wewe. Sasa unapotoka na kusikiliza sauti zinazotoka kwenye ufalme mwingine, hiyo nataka kuonyesha kwamba umeamini huo ufalme wa giza una nini? Una nguvu kuliko ule ufalme wa nuru.
Kuliko ufalme, yes. Ufalme wa nuru, yes.
Ukishaleta hayo sasa, ukishaamua hivyo, kwanza Mungu hataki umpimishe.
Mhm.
Ukianza kulingana hivi Mungu na shetani utemona vile.
Kwa maana kilichowafanya wakwende vile mtumishi ni kwamba walipoambiwa neno kwamba mkila mtakuwa kama Mungu.
Yes. Nitakuwa kama Mungu.
Kuwa kama Mungu.
Sasa unaona.
Kumbe siri.
Kumbe hiyo ndio siri. Kwa hiyo hivi anakuwa anatuambia tufanye hichi, tuna uwezo wa kukataa na kumwambia aza na sisi tukamtuma.
Yes. Yes.
Unaona? Sasa ukishaanza kujilinganisha, aza kujipimisha na Mungu, bila binao vilima ngashile ine aiza ale Mungu kabisa. Unaona, utajikuta ushaanza kuishi maisha fulani hivi ya
Au hakika hakika.
Ya kujisikia umekuwa bora
kujisikia you feel like naweza bila hata huyu.
hata bila, yes.
I am me.
Yes.
Kwamba unategemea.
Sasa tunashindwa kusahau, I mean, tunakuja kusahau ya kwamba yeye ni niko ambaye niko. Kama ulizaliwa, maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo Mungu alizifanya nini? Mbingu.
Mbingu na nchi.
Alikuwa before hiyo nini?
Sawa.
Hiyo mwanzo hiyo. Kwa hiyo ukianza kujipimisha unatakiwa uanze mwanzo. Yaani kitendo cha wewe kuanza ni asha kuwepo before ya hicho kitu.
Mungu yupo nje ya muda mzuri.
Amen sana. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunaishi ndani ya muda, Mungu yupo nje ya muda.
Yes, ako nje ya muda. Kwa hiyo ni vigumu sana. So cha msingi na cha muhimu, kuna faida kubwa ya kuwa mwana. Mwana ni zaidi ya mtoto. Waweza ukawa mtoto lakini ukakosa ile haki ya kuwa mwana kwa sababu ya kuto kusikiliza sauti ya baba yako.
Yes.
Mtumishi, na itambulike kwamba wana wa Mungu ndio kanisa.
Yes.
Yes.
Na kwa sababu wana wa Mungu ndio kanisa, hao ndo watakuja kunyakuliwa.
Yeah.
Yule mtu anaye maandiko anasema kwenye ile Mwanzo habari za Nuhu kwamba Nuhu alikuwa mwenye haki, alikuwa mkamilifu, akapata neema machoni pa Bwana. Sehemu nyingine kasema Nuhu alitembea pamoja na Mungu.
Yeah.
Sehemu nyingine kasema kwa habari za Enoki huko chini kwamba Enoki alikuwa mkamilifu, alikwenda pamoja na Mungu.
Na Mungu, yes.
Kisha kiteremka kidogo inakwambia jinsi gani Enoki aliweza kunyakuliwa. Kwa hivyo kumbe kibali cha kuweza kunyakuliwa ni kule kuwa mwenye haki, mkamilifu na kutembea pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu. Ndio.
Uweze ukatembea pamoja na Mungu mpaka kwanza umekuwa mwenye haki.
Yes.
Ndio.
Uweze kuwa mwenye haki mpaka kwanza umekuwa mtiifu wa maagizo ya baba yako.
Ndio. Amen sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanaonyakuliwa ama wanaotembea na Mungu ni wale tu wanaoishi katika kutekeleza na kutii maagizo ya baba yao.
Amen, amen.
Yes.
Kwa usidanganye kwamba unajazwa sana na kuanguka sana, kwamba Roho Mtakatifu akiwa kiongozi wako, yeye atawali mwili wako na kufanya kuwa kama roboti.
Natembea. Ndio. Yes. Hiyo roba atoa.
Roho Mtakatifu akufanya kuwa roboti, kwamba yeye ndo amekuja kukaa anaanza kukuendesha endesha kama vile roboti.
Sababu kwanza anatoa akili yako kwanza.
Anatoa akili yako anaweka ya kwake yeye. No, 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 no.
Ni kosa kisheria.
Uliza vitu gani?
Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ni kosa kisheria, ikifaa kimekataa.
Ni kosa kisheria.
Ikifaa kimekataa mtumishi.
Yeah.
Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi.
Yeah.
Maana yake mweneshoni wewe ndiye mwenye vitu vyako.
Ni anakuja kukusaidia tu, yes.
Yeye anakuja kusaidia mtumishi. Kwa usegemee yeye anakuja kusaidia kwamba afanyike kuwa wewe. Kuna wewe na kuna yeye.
Kuna yeye
Kwa hivyo
Pale ambapo unaishiwa nguvu ndipo anakuja kutia nguvu.
yes.
anakutia nguvu, yes. Lakini kazi ni yako.
Sababu Roho Mtakatifu waga hawezi kumlazimisha Roho Mtakatifu.
Yes.
Ukimkatalia anaacha.
Anaacha.
Kwake analazimisha. Kwa hivyo hawezi kumlazimisha Roho Mtakatifu akuendeshe kama roboti.
Yes.
Ukimkubalia anaingia na kuendesha na ukubali.
Anakuongoza. Yes.
Kwa sababu ndo kila anasema kwamba usimhuzunishe Roho. Ndo kile kipindi anavyokuongoza wewe unakataa kwa vile anavyokuongoza, waga anaondoka.
Yes.
Kwa sababu yeye hawezi kukulazimisha fanya fanya hivi, fanya fanya hivi, hapana.
Yes. Na akishaondoka unapoteza thamani ya kule kuwa mwana. Ile thamani ya wana
Wow.
Unarudi
Ndicho kilichotokea
imepotea.
kwenye utoto tena.
kwenye Adamu. Alikataa kuongozwa na huyo.
Yes.
Alisikiliza sauti ya ufalme mwingine.
Alisikia sauti nyingine ya mfalme mwingine.
Ufalme mwingine, ufalme usioeleweka mtumishi. Shetani mwenyewe alikuwa na tamaa ya kuishi pale anapoishi Adamu.
Yes. Ilikuwa ni wivu ilifanya kumdanganya yule mtu.
Ndio.
Ita amepewa kitu ambacho yeye shetani hakuwahi kabisa kumiliki.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo tumepewa access ya kuwa wana wa Mungu pale ambapo tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Ndio.
Mpendo, natamani kukuwekea picha kubwa kwamba maisha ya mwanadamu yanategemeana na jinsi gani anajiweka ndani ya Kristo.
Yes.
Yesu ndiye amekuja na kutupa mlango mmoja na kutufungulia mlango huo tukaingie tufanyike tena wana. Hakuna kufanyika mwana wa Mungu nje ya Kristo, hakuna.
Yes.
Na hakuna uzima wa mwanadamu nje ya Kristo, huo haupo. Kwa hiyo kufanyika kwako kuwa mwana kulitegemeana na damu nyingine ya ukombozi ya kukutoa kwenye ule utumwa ambao ulitokana na kumsikiliza mwingine, ili ukarejezwe tena kwenye ufalme wa nuru, ukafanyike kuwa mwana wa Mungu.
Yes. Yes.
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Tendi down.
Kitu pekee kinachotufanya kuondokana na nafasi ya kuwa mwana kuanza kuwa mtumwa ni ile dhambi peke yake.
Yes.
Ndio inaweka kiambazi katikati yetu ya kututenga sisi na patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapotenda dhambi hakikisha kwamba unamkubali tena Roho Mtakatifu akuhukumu ndani yako, akwambie kwamba umekwenda kinyume na baba yako.
Amen.
Yeah.
Fanya hatua ya kurudi kwa baba kama mwana mpotevu alivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Nadhani hilo ni njema sana. Mwisho yote ni kutaka kusema kwamba kama alivyosema mtumishi hapa, ni haiwezekani kuwa mwana wa Mungu bila Yesu Kristo. Ndio ile kitabu ile tulisoma kitabu gani cha Waebrania nini?
Waebrania 1:8.
Yes, kama ilikuwa ngapi na kia kusema sijui
Kwa habari za mwana.
Kwa habari za mwana
kwa habari za mwana,
Habari za mwana usema kiti chako cha enzi Mungu
Mungu sema.
kiti chako cha enzi Mungu.
ni cha milele na milele.
Kwa hiyo tukianza kuongelea mwana wa Mungu, tunamwongelea Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ni tunaweza tukamuita mwana kwa lugha moja, afu kwa lugha nyingine tunamwongelea Mungu mzima.
Yes.
Kwa hiyo ili tufanyike kuwa wana wa Mungu, haiwezekani kumkwepa Mungu ili tuje kuwa watoto wake tena. Tukae ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tunapokaa ndani ya Yesu Kristo tutaishi neno lake. Tunapoishi neno lake tunaanza kuishi ufalme.
Amen.
Ndani ndo hayo. Sijui kuna kuongeza.
Unajua kufanyika wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa
Uwezo wa kufanyika
Uwezo
kufanyika kuwa.
kuwa wana.
wana
Kwa hiyo kuwa mwana Mungu ni uwezo unafanyika ndani yako.
ndiyo unafanyika kwanza. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna uwezo, kuna nguvu fulani, kuna mamlaka fulani ambayo unaipewa ndani yako ghafla, kisha unafanyika kuwa nani?
Yeah. Mm-hmm.
Mwana. Kwa ukiwa ndani ya Mungu huwezi kuwa mtu wa kawaida.
Ushindi Yes.
Yeah.
Amena.
Amen.
Amen.
Mm.
Yes, sijui kama kuna mtumishi kuna neno la kuongea hapo.
Nafikiri hayo yamesaidia sana.
Yeah.
Yamesaidia kabisa. Nafikiri mada yetu ilikuwa faida au thamani ya kuwa mwana wa Mungu.
Samahani. Yes.
Hawezi kuwa mwana bila kumkubali Yesu Kristo kwanza. Tunapomwongelea mwana ambaye ni Yesu Kristo, kwa upande mmoja tunamuita Yesu Kristo, lakini pia tunamwongelea Mungu mzima mzima.
Yes.
Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema kwamba kwa habari za mwana, yeye Mungu anasema kiti chako cha enzi Mungu.
Mm.
Ina maana Mungu anamuita mwana Mungu ni cha milele na milele.
Mungu. Amen.
Bila Yesu Kristo hakuna mbingu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kuna raha kuwa mwana wa Mungu. Ipo raha kuwa mwana wa Mungu. Acha kukaa nje, kaa ndani ya Mungu.
Kaa ndani.
Fanya hatua ya kuzaliwa